Harambee! Kenya kwanza, pesa mfukoni. Bandu Babukusu muli balamu bosi bosi. Inaonekana rasi ningekuwa hata na vijukuu hapa kwa, lakini najua nitauliza Moses huyu party leader wa Ford Kenya Weta kidogo, wacha nitoe siri kidogo ambayo hamjajua. Huyu party leader Moses, nikiwa hapa mimi ninakuwa niko nyumbani, kwa sababu mzee Dominic Wetangula lazima akija Nairobi anasema nipeleke nikasalimie ile mtoto yangu. Sababu gani? Huyu Moses na mimi tulikuwa darasa moja. Zaidi ya hapo, huyu Moses tulikuwa tunalala chumba moja, lakini sitaki kusema hayo wengine kwa sababu si mnamjua, ni mtu mzuri, ni mtu mcha Mungu. Mimi nataka niseme hivi, wakati nimekuwa nikizunguka sehemu mbalimbali za nchi, nimezungumza na wananchi kwa njia ile nimeona hapa leo, na kwa sababu tuko na katiba mpya Kenya yetu, na inatuambia jambo muhimu sana, kuhusisha mwananchi katika mambo yote ambayo serikali inafanya, public participation. Kuna public participation ambayo inashinda hii. Hii ni kuonyesha ile serikali ambayo inakuja inatilia maanani sana maoni ya mwananchi ule ambaye ako pale chini, kwa sababu hivyo ndivyo katiba inasema. Kuna wengine ambao miaka nenda miaka rudi wametuweka pahali wao ni kuzungumza, wanazungumza. Wakija kwa mkutano ni wao wanazungumza, because they have a slave owner mentality. Wanafikiri sisi wengine ni wafanyikazi wao, eh? Ndio mtu akifanya uamuzi wake, ukiamua mimi nataka kujiunga na kundi hili, unasikia watu wanaanza kulalamika kule. Kwani mimi sina akili yangu? Wananchi wameniambia enda, tunataka ushirikiane na Weta na Musalia na mkiongozwa na William Ruto. Iko makosa gani hapo? Mimi nimesikiza vile mwananchi ameniambia, alafu nikishafanya huo uamuzi, wengine wanaanza kulalamika kule, wanafikiri Muturi alikuwa their slave because wako na hiyo slave owner mentality. Tuambieni jameni, kumekucha, eh? Na kuna mwingine anapenda hadithi sana, hadithi mingi, lakini mimi kawaida hata sitaki kuoshinda nikiongea juu ya wale wengine, kwa sababu publicity yoyote ni publicity. Kwa sababu tukizungumza sana mambo yake ni kama tunawauza ama namna gani? Tugange ambayo yanatuhusu sisi kama Kenya Kwanza. Sawa sawa mwananchi. Na yale ambayo nimesikia hapa leo, saa zile nimefika, imeniguza sana, kwa sababu serikali inakuja ambayo inakuja, na tena ndugu yangu Speaker Lusaka, tulizungumza naye siku moja ambayo mambo ilikuwa inakuwa ngumu kidogo, lakini Lusaka akasema charity begins where? Na si ndiye anaingia sasa hapa? Kwa sababu ya muundo huu wa kusikiza mwananchi, serikali basi ile itachukua hatamu ya uongozi ikifika tarehe 10, ni serikali ambayo ina maono, imepata bila shida mwananchi yako nayo kutoka pembe zote. Nataka nimshukuru Naibu wa Rais, our incoming president.